Kishash kwa bash bash.
Shash kwa bash. The fact that Lil Maina came up with this song just for the sake of, he was just trying to have fun, to tell people that, yeah, if I wanted to be a musician, I would come for all your gigs. And it became such a big tune. I can't believe it. Kishash, kishash kwa bash. You are watching The Trend. DJE, what are you saying? What are you saying?
I say Lil Maina is one creative dude.
He is. He's very creative. He's so funny. He has an interesting sense of humor. And I love how he just brings that creativity into music. It just sounds so different. I can't wait to hear more of what it is that he's going to do. But right now, as we get the show going, the hashtag is HeyAmina. Osoro, ready to read your messages, is going to do that in the next 10 minutes or so. Plus, we have our meme challenge. So in case you didn't see it, I need to bring up the picture again. Yeah, so Jackson, when you find it. So this is our meme challenge that's going to come up any minute now. I've never, I mean, other than Osoro, I don't know anyone else who has this at their crib. But it's okay. I mean, I understand why. It's very cozy. It looks very comfortable. I don't, the mini curtain thingy there at the top, I can't. So you tell us what's going on in that picture. That's our meme challenge. The hashtag is Amina at The Trend Live. So send it through, send it through. Now we've got an interview with Okello Max coming up in a bit. But right now we were supposed to be interviewing Bena wa Malines. And then he said that he thought it was Saturday. So he was rushing to get it. I don't know if he will make it. I don't know. So amesema alikuwa anafikiria trend ni kesho. I don't know how that happened, how that mixed up.
We Amina, randa zako.
Actually,
Ah, unadai wai.
Bena
Unadai wai. We kwanza umenikati ndio randa zako ni chafu.
si umesema ati show ni kesho.
Umeniprovoke wai. Si ndio mbati nashinda nikikuso simu iko flight mode na unadai nichukue simu kwa ndege niangushe plane wai.
Niko show.
Ninduipo wai niko natural calamity wai. Ah ah, alafu wait.
Ule Nicole.
Wait, usinigarambije.
Oh, sorry.
Alafu nako nikiwa na karo nasikia soprano. Njoo umenimbania mboto za njepe.
Sasa Bena, si tulikuwa tumepanga hii interview kitambo.
Ah, mimi naunja ndupi tiambu. Ah ah, apologize piti. Ah, but sasa nilikuwa nimekuwa kwa patient. Na unajua mpumilipu ula mbibu. Landa zako ula mbibu.
Mbibu mvumilivu ula mbibu. Bena, sasa ni saa ngapi? Ulikuwa unafikia kitambo.
Sikatai but better late than never. Better up a rope than pull up.
Okay. Karo amesema amekufukuza.
Landipo ai. Si amenjam itabidi niende na mimi saa mimi siendi kupingwa na njepe ipo.
Ati niende na wewe?
Saa mimi ndandu what? Unalape uko wapi?
Unanifurahisha. Okay, sawa. Acha tutaongea hiyo story, tutaongea hiyo story.
And you are called. Sio tunambonga after this. Tumalize kwanza interview.
Yeah, tutaona, tuzungumze.
Sapi.
Ninakuprovoke why?
Au ni remind.
Nimekuprovoke.
Ni painful.
Sawa.
Njo. Otherwise
Bena wa Malines, karibu sana The Trend.
ah, nashukuru sana Amina man.
Yaani umerule huko TikTok.
Na bado.
Na bado? It's just so funny. Hii content hata sijui ilitokea wapi. Nasikia lakini umefanya content kwa muda mrefu.
Manze 4 years. Imagine 4 years.
4 years.
Njo.
It's a long time. Umekuwa ukifanya content.
Peli. But sasa tunaona at least sasa tume practice makes perfect na consistency ndo inajipa. Unaipanya sana, unaipanya sana. Hiyo ni in case mtu ako pale home amepanya for one month ashachoka. LOC one month. Una push to the last man. Oh, sorry kukuita man, sorry Amina.
Unashindwa kupush. Yeah, man. No, ni sawa. Ni sawa. So mkono wako wapi?
Mkolo ako home pale Njunja Pam na the rest of the family. Yeah.
Wana watch show?
Wana watch, wana watch.
Hebu wasalimie.
Mokolo, Mokolo, ai, Mokolo msaima sis. Ankosa ngazi wepa kwa extended family. Mbongi yangu yote ya Njunja Pam. Ana, all Kenyans, everyone in 254. Ah, landa sako. Ah, na unangeukia mbele yako unamwambia sapi. Sapi, sorry guys.
Safi.
Sapi, chapua nisapise, anzisa nimalize, wakisa nilandise. Ah, najiulizia zawadi. Ndio wae.
Ndio why?
Unaniprovoke wae.
Why?
We, sometimes pendi kulizwa landa zangu.
We.
Kwanza nikiwa na njaa njo.
Yeah.
Wewe unapenda mtu akumbodha ukiwa na njaa?
Hapana, siwezi taka. Siwezi taka hata kidogo.
Alafu ukiwa umesota.
Yeah. So ni shida, usha jam. Si ndio usha jam?
Si, but si pile, acha nirudishe mood.
Yeah. Yeah.
Juu manse for the people.
For the people, for the people better. Better, your content is very, very nice. Ulianza kitambo venye tumesema. Ukianza content ulianzaje? Ulianza tu hivi na hizi skits?
Nikiwa primary hiyo na high school nilikuwa nafanya solo passes, solo passes hizo tu vitu za music and drama. So pile nilienda campus we, hakuna music and drama for us. Unaona? Alafu wenye walikuwa nilipata wasaenda, so na siwezi acha content ipotelee, so mimi nilikuwa na record na simu naeka status, watu wanapoa ndo wanapoa. So ikafika time sasa akaniambia, ah man, napa kamera njo na social media accounts na post hizi vitu na siwezi why. So ndo tukapana, ilikuwa ya kwanza kabisa nikiwa pale MKU tulikuwa na Ndanik, nanjita Ndanik Opisio Maingai pale ipo ule mwenye tulifanya na usinisike mapanja, hiyo ni kuninge hiyo.
Yeah.
So ule mwenye anakuwa na kaliflector. So tukafanya kwanza ilikuwa mchongoano. So tunachongoana, unajua kitambo tulikuwa tunachongoana huu utani utani ya. So lakini so unapata tumekaunda njoki ya huyu itaweza, ya huyu itaweza, alafu ya huyu mmoja haijaweza, so amembo, so imebidi ngemi hapo hadi ya ngani hizo unaleta muoni mawati those.
Amebosha Yeah. Yeah.
So ikaanza hapo, tukaenda tukaenda, hiyo time ilikuwa 2018. Tukapush tukapush, sasa last year ndo tukafanya hiyo ya usinisike mapanja. So from there sasa ndo ikabidi watu wasoe hiyo sauti, hiyo voice na the best na the copia njo
Hii ni nini umevaa kwa masikio? Earphones?
ni earphones.
Oh, okay. Unasikiza nini?
Nobody can stop lenge. So wherever I am or wherever I am, lazima nisikize lenge.
So uko kusikia reggae sahi?
Niko bila but chini ya wambo na ya kumaintain for the meditation jo.
Umesema ulienda uni ulifanya?
Njona.
Oh, generally.
Yeah, ah, mi ni journalist qualified, usikanipuze.
Ati?
Eh.
Sija kupuuza, nimesema you wanted to be a journalist.
Yes.
Okay. Ulikuwa unataka kufanya kazi gani haswa?
Ah, sana sana the radio cause ya the voice. Mi si mtu napenda sana ku expose the face, napenda sana the voice.
Okay. So tuko na Nation FM hapa, najua mdosi wangu ana watch. Unataka ku audition?
Sapi, sapi andika ni sahi, sahi andi tunaweza try.
So ni aya, ni Nation FM, home of good music. Is it DJE? Correct me if I'm wrong. Hii amepotelea, amekimbia wapi jamani? All right, so home.
Muli ameenda kindongo.
Yeah, so sawa, twende basi Nation FM.
Nisone pem.
Yes. Acha tuone kama unaweza. Unaweza na kazi, eh?
Si kwanza mnanipeka siwizu, najua mnaweza niambia ipo.
Presenter.
Presenter.
Eh, so umesema unataka kufanya radio.
We.
Presenter. Hebu tu.
The news yani.
Ya news? Wani news unataka kufanya?
Ah ah, we.
Eh.
He he he.
Oh.
Wacha tukaribisha watu ndani ya show.
Haya sawa, karibishe.
Ah, guys, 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 once more, once again, kama kawa kama ndawa. Ah, tulisema laughter is the best medicine. Ah, Morio unachekea weka si Nation FM 96.3. Morio. So leo manze nimekuja na ile kitu yenye tunasindanga tukisema mental health is good for you, Morio. Ah, saa zingine manze leo tuongelele stress. Na si stress za kawaida, stress zingine za upala upala Morio. Tunanjieke unapata Morio, uwezi hapo ndio P8 Morio, na kila siku unakosa usingizi ati oh P8 P8. Morio sungulika kwanza na Crocs ama Nike za kupaa kwanza. Paliza kiatu cause Morio, swali wewe mwenye unatembea una miss ngari. Mwenye ako na ngari ana miss ndenge, mwenye ako na ndenge Morio toseka na chenye uko nacho, okay? So mental health inaanza na wewe kujikubali na kukumbali pile kuko Morio, cause as long as you are breathing we have a chance for this world tomorrow, Morio. Ah, na in case uko world Morio, kesho njui ka utakuwa na ka utakunji pile itakuwa. So DJ nataka DJ E atupulaise kindongo. Unajua music is good for the soul, ndo sasa turundi kwa vitu serious. Ah, nilikuwa nitaka kuwa serious na spend hivyo njui.
Hey, there we go. Eish, okay. So what about news? Do you think you can do news?
Hey, watu ndio sasa nda news nasenda kun okay.
I have something there. Nimekutayarishia kitu. Iko in English. Najua
We kingenge swali nipeleke he Hebu atirai unajua ndikalo mimi sikwenda na Kisungu, ngenda na Kiswahili but chani try.
Kingenge. Si kimombo. Leo ni ile siku. Acha tuone, acha tuone. Jaribu tu Bena.
Oh, kuko na kaposta na the
Yeah, usmile. Alafu soma.
And good evening. Thanks for staying with us. The security of the party presidential election ballot boxes from the 15 police stations at the Supreme Court, some registry at the Polotha House in Milimani is pleasantly underway as the Chief Justice Martha Koome led bench takes 1 hour 30 minutes break. This is the second break after the lunch break on the day one of the presidential petition hearing challenging President-elect William Ruto's win in the August 9th presidential polls. Stay with us, we will be back when the court session resumes.
Hey. I think you've got what it takes, Ben. I'm not gonna lie, you have what it takes. This, yeah, you do.
What I?
Yeah.
Mnipe kazi njo.
Si ndio?
Si ndio njo?
Wakupatie kazi. Bena, tulikuwa tunazungumza kidogo na ukasema kwa sasa kidogo natafuta kazi.
Yes, Pauline.
But you are a content creator na sasa jina yako inakuwa kubwa. Sasa hii world imechange. Are you making money from content?
Yes, content of course ina pay. Cause unaona ukishapush, ukishakuwa at last end content creator and mtu ako competent anakuja anakuambia, "Ah, niko na kambiashara kako hapa," but wewe ndo unajua using your own ones, your own style, wewe ndo unajua vile unaweza ni promote, si unajua vile utakaingiza ingiza kwa vitu zako, alafu nitacheza kimimi pale kwa M-Pesa iko hivyo.
Bella, you're making me so happy. So, nimesikia ulikuwa unafanya mchongwano kitambo, si ndio? Osoro hapa anakuanga ametuchongoa, anakuanga ametuchokesha. Uko na mnaweza enda head to head. Unajua Osoro ni nani?
Hey. Osoro ananiprovoke kama ni what?
Yeah. Anakuprovoke. Anakuprovoke, anakuprovoke, anataka mfanye mchongwano. So Osoro, I hope you're ready. I should have told you earlier, but here we are now, here we are now, here we are now.
Hey.
So Bena,
Amina, for the team at least ungeniambia.
I know, I know.
Asi unaona ndi yako ndi asashindwa eh?
Eh?
Ashashindwa.
Tusasinda hadi
Ikuje, ikuje,
Si basi useme.
before tuanze.
ikuje.
Okay.
Ah ah, wacha anze, unajua si piti. Unajua si piti ni.
Haya. No, ako ready.
Unajua ni mwenyeji.
Ehe, Osoro, let's do it.
Ehe, DJ munichangie moja moja.
Ah, sasa tena unachangiwa modio. Ah.
Eh?
Buda hapo uko peke yako.
Kwani the ai walepa.
We, acha tuanze na wewe.
Walepa.
Acha tuanze na wewe Bena.
Ah ah, wacha Osoro anze ndo.
Anze.
Mimi napenda kuprovokiwa.
Okay, no jam.
Na ikampile itakam kwani there is what?
Okay, all right. Osoro, do you know any mchongwanos?
Mm.
You do?
Yeah, I have zile za primo, zile za oh, we ni mfupi. Molio, we ni mfupi, ukishuka bed unachuka na parachute.
Ati what?
We ni mfupi, ukishuka kwa kitanda unashuka na parachute.
Ah ah, mbona ameenda kwa upupi? Ameenda kwa upupi wae? Ah, hiyo nikaa kupuuza maumbile zangu. Ah, Modio, acha kuingililia mtu na maumbile zake Modio.
Bena, kama we ni mfupi, we ni mfupi. Haina noma.
Ah ah, ndika mimi ni mfupi. Ah ah, najua mimi ni mfupi, okay?
Eh.
Si master ni remind. Na hiyo nikaa kunidharau.
Si amekuprovoke sasa.
Ah ah, kuna mtu pale anambili mimi ni mrefu kwa sandi ni hapo. Sasa Modio umembanu wae.
Okay, Osoro do.
Molio, lusha, lusha, lusha.
Okay. Okay, tumesema twende ipo. Ni cha ipo, okay?
Bora usiguze wazazi.
Wewe umeogopa.
Wazazi na hapana, wazazi na hapana.
Ah ah, unajua mimi na respect mkolo na msai. Mimi tuko kwako solo, okay? Na mimi sikuongopi.
Ehe, ikuje.
Unaona? Respect of pia, in fact na kurespect but sikuongopi.
Ehe.
So Moja si unicheki ya?
Mhm.
Unicheki, keep eye contact. Ukimblink unaweza ukatokwa. So sikiza. Amina. Amina.
Yes.
Unacheki Osoro.
Uh-huh.
Manze Osoro ni black.
Uh-huh.
Tu tumalizie ama tusikamalizie?
Maliza.
Maliza.
Tumalizie tu.
Maliza. Maliza.
Acha
Hata
wala hiyo Osoro sema tumalizie.
Maliza. Maliza.
Sema tumalizie.
Ni usiku, siogopi.
Osoro ni black andi limbindi yako cholowelo kwa white.
Uh-huh. Ati?
Eh?
Ati sijasikia. Sijasikia ati Osoro ni black.
Osoro ni black ndisinandi limbindi yasi cholwa kasi kwa white.
Uh-huh.
If you get it, you get it. If you don't get it, pongela about it, we have one the tulopi tulopi kwa.
Forget about it.
Pastor, pastor, ai.
You've won. Naleta trophy, naleta trophy.
Unaona kimbonga? Unaona kana mbonga?
Yeah, the fact that sijajua, sijasikia hapo mwisho.
Ana mbonga se. Modio. Ukishindwa potli na kuzinda muli unaanza.
Moja sijasikia hapo mwisho.
Ah.
Umeweka opaqueness kwa nini? Sijasikia hiyo. But Amina, unaona Molio ni mweusi akisimamishwa kando ya barabara na kazile makazi nauzwa.
Ah. On the side of the road.
Ametumia weusi yangu wae.
Si wewe pia umetumia.
Sio hii ni kuimbia, hiyo ni hiyo ni kuwa na question yenye iko na choices na inasema accept.
Basi sio.
Sasa anjenda kwa accept why?
Okay. So amesema yako bado.
So hatubai kukua the same. So nimemshinda mbando.
Umeshinda?
Osoro unakubali unjakubali.
Umeshinda.
Bado. Amina, na ndio niko nazo moto moto.
Akubali isa tunaona na nyuma ya tent basi tungawane kazi.
Molio nasikia ukikunywa uji moto karia imeisha.
Why?
Molio si ulimi.
Why?
Moto.
Imedu what? Unaona ndi wambu connect ulimi na unji moto wao.
Okay, so
Huyu jamaa shindiki Amina, nimekubali.
Anje andi kwani ulimi yangu ni acha nimuulize swali. Kwani ulimi yangu moto ni ya mafuta ati ita melt?
Nimekubali.
Ama ni kando wax ikipata joto ina melt moli.
Bena. Oh, Osoro, you have some feedback?
Yes, Amina, mbuya mono pale kwenye mtandao kumewaka moto moto, inaitwa mwaki mwaki. And of course we have at Saddam Movic anasema pulaia maisha man. And of course a lot of feedback, kila mtu ako zile za ako kwa vibe ya kupulaia maisha. Mbuya mono tuko na at Juma anasema riski sana Bena na kuprovoke, Bena na kuprovoke why? And then we have at Lord underscore Antra anasema una fall in love why? As in kila msee ako kwa vibe ya kupulaia maisha.
Why?
Mbia mono, mbia mono. And of course we have at Sami Mtalia anasema kwani Osoro hakuangi na birthday juu it's the third year and counting na sijaona the trend wishing him a happy birthday. Ama Osoro alitengenezwa ni sawa tu. Mbia mono.
Hapana, ni kwa sababu he's not supposed to be celebrating birthdays.
Hey.
Mwanaume andi una celebrate birthday why?
Osoro.
We hiyo ni femininity moja. Nisikie hiyo nume celebrate andi kani kwa siri. Usikanjipiche ukata keki pile nimeona kindu.
Sawa Morio.
Hiyo tundu ingi.
Morio next week but sasa nimeikanyagia.
Sapi, sapi.
Hawatajua.
London ni safi sasa.
Wazi Morio, tuko na at yours truly kwenye hashtag meme challenge. Amina anasema ukiwa na degree in tailoring that your mom asked you to pursue. Huyu I think point anasema ni ile kuna zile kosparo na kulazimisha na kuambia we hii ni yako and then una graduate unasema hiyo ni ya wazazi. Alafu tumefikia DJE anasema at mfalme underscore Murigi anasema hii ni choo ya wanaume nini? Light skin.
Light skin.
Yeah.
Hii amefikiwa.
Hii amefikia finally. Ndio maana nashanganga. Hii hataki kutumia washroom za huku.
Unanifanyia what?
Ni mawat those.
Eh? Well, hizo ni what those bana.
Unalembesa luna waist ni ile ile andika ulikula pizza. What those mnando there?
Mbia mono, mbia mono kwenye Asha. And of course Benoit Malines pia atatuambia what comes to his mind the first thing akionana na ama akaingia place, ukaingia kwa Amina Bena wa Malines upata na choo imewekwa vitambaa, which is true, sikutai mtembelea. What comes to your mind, kitu ya kwanza ina come kwa akili ni nini? Other than kupulaia hiyo feeling.
Kitu ya kwanza mimi naweza fikiria the waste that is going there must be, acha nitumie Kisungu ni okay, hiyo waste yenye inaenda hapo haiendi waste. Umenigea tu, sijui kama umenigea.
Anakupata hiyo si waste.
Waste inaenda hapo, hiyo si waste inaenda kuenda waste. Kama umenilanda.
Si waste.
Sorry for the many ones but ni saa.
Nimekurada kabisa. Ehe.
Hiyo yes, kwa hiyo lazima ni kitu mzuri na pambano itoke there.
Ehe.
Ina ai anje au smart anje ipo.
Kabisa. Umesema ukikula pilau unaitandikia.
Ni the same same jo.
And of course at ni Wangoi anasema ukijengea shosho wa ushago toilet kwa nyumba, that is what you have to expect. And then when Osoro decides to match Amina's outfit with his toilet, Amina, and for
Ah, ah.
Ya
sure hiyo ndio kitu
Ah, ah.
ya ya ya.
umevaa.
Sikuwa nimenotice.
Hata mimi sikuwa nimenotice. Hebu let's just have a side by side.
So Osoro ndo designer.
Let's have a side by side of me and the meme challenge. I hadn't even noticed.
Yeah.
There's a similarity. Alafu pia iko na hii silky. Woi woi woi.
As in kila kitu Amina, ebu
Amina tuto.
Ni nyumba yangu nilipiga.
This picture, tuambie this picture mahali umetoka na the outfit. Mbu.
Nimetoka, siwezi sema mali nimetoka, lakini unajua Osoro Bena alisema ati nimemkosanisha na Karo, so oh, there is the photo.
Wait.
yeah.
So and you've seen my outfit. Gosh, there is so much I don't know what to say.
Like for real.
It is just, I see the similarity. Wow, what a wow. It's because I have ishy thoughts. You see me? Okay, there.
You have what thoughts?
I want it. Osoro. Osoro, you just saw my outfit and then you decided to go get this thing.
No, I think it's for me it's Bena wa Malines picture hapo nyuma.
You think I don't know you?
Inikaa nachungulia whatever you've done. You know, there's a lot. The mind is allowed to think, but
Doesn't.
Akili inalaana, eh?
I
inakimbia mbio sana.
So unajua creativity iko juu.
Yeah.
Kabisa.
Okay.
Tuko na nikimalizia Amina, tuko na @Julia_Sifa anasema ati mlisema hapo ndio kukaa kitako, ashakum si matusi.
Yeah.
Azinashaeka disclaimer. Hii ndio inaitwa kuketi kitako. Cause lazima umeiandalia nini hizo ma Hii ni DC ya Kampo Amina. Sijui kama unajua Must. Ever been to Must, Amina?
Yes.
Masinde Muliro?
Yes. I have.
Amina, hii yes yako inakaa hafifu.
Inaka uongo. You can just tell.
Inakaa uongo, ile uongo ya ukweli.
Imeposiwa.
And then huyu ni at Laua Uma anasema venye mademu wa Must hufunga tisho kwa vichwa.
Yes.
Kwani walimkataa? Ako na machungu.
Ako na chuki Molio.
Ako na chuki molio molio.
Ah, Molio amepropokiwa.
Huyu molio ni kama kuna mtu amemkosea manze. Amina, nikiendelea naweza endelea na Bena wa Malines, unajua nimegundua tuna vibe, tunaweza ongea paka itakuwa tena ni story nyingine.
Mpaka polepa.
Naona. Naona. I hope labda nyi pia mnaweza fanya content pamoja. Bena, kabla uende, ulisema mental health ni kitu muhimu sana. Hata nilisikia sasa ukifanya ka audition kako ka radio, ulikuwa unazungumzia kufanya content creation miaka 4, alafu sasa ndo watu wengi wanaanza kukutambua. Hiyo perseverance, hiyo patience, it's not easy. Ukasema, mental health ni kitu yenye ungetaka sana kuzungumzia. Ukasema pia ulikuwa umepitia depression. Unaweza kutuelezea zaidi juu ya hiyo?
Ah, naweza kosa kungusia sana chenye ilikos, but manse unajua mi naonge vitu zingine mi mbonga cause nime experience, nimepitia, alafu saa pile nimegrow nikakam nikila ningi vitu zingine, unaona, nikakam kurealize vitu kama depression na stress ni just the state of mind. Ni wewe tu una create, sijui tutasemaje, but ni wewe unaambia tu akili yako, this is cause sometimes hadi hiyo stress ni depression unapatanga ni illusions na ama ni hallucinations tu. Ni wewe tu unafikiria uko pimbaya ama unafikiria uko na stress, unapata sasa uko na stress, kumbe hadi hukuwa nazo, unaona. Alafu nikakam kurealize the moment umeanza imesink kwa end ati uko na stress alafu unajieka ni kama mtu ako na stress, you live like that, unaona, cause sahi hakuna mtu unaenda kuambia ati niko na stress niokolee, cause pia ako na zake. Namwambia niko na stress, anakuambia pia niko na stress, wewe unaenda what ni andi ananjama na niko unampima. So unapata alafu tena sahi siku hizi hatumbongi njo watu ongelesani Amina, unapata mtu ni nimba wako anapinga ndulu na andi wezi mbodha ati kuuliza wewe ndulu ni ya watu una kwa ni mapito zake tu sina mkula. So unapata kuna hiyo kwanza si mapinjana tunapitia hiyo. So unapata the only remedy ni the porn. Unaona? So ndio maana sometimes unapata na create hiyo content kindongo, ukipata na tu na itakwambia manzi make sure uko piti. Ndio maana nilisema ukipata chance ya kutesa, tesa. Life ni short, maisha huisha. Usikubali kuteseka. Ati Amina sasa uko na stress kwa unanjulisha walai kesho sasa nitaenda kazi na nina sina pia. Kesho njapika Amina. Tuko leo na usanza mambo za kesho. Wati kumbembe na ndelepa mbule na usanza stress, unaona?
Yeah.
So mi kindongo na advocate for that. Live for now. Whatever ni sinda, whatever sinda yenye iko, haiwezi kuwa polepa. Hauwezi teseka leo uteseke kesho, kesho kutwa, ai, kwani wewe ni huu, kwani dunia lazima ikuwe pia, unaona? So chenye naweza sema sana sana, watu waache kunjiekea pitu. Kama kitu inakukula kichwa, mbonga, kwani tutakundizi? Ati kosa mimi unakaa mniambie, mimi nafikiria ipi? Kuna kitu imekuwa ikinipele. Tafuta tu mtu unaweza trust with your information. Usijiekee, cause the moment umejiekea itakukula kichwa peke yako. Na labda ungekaa nikwambie mimi ndio siwezi kusaidia, but nitakwambia kitu kwa zile za enyewe acha hata niache kupikiria ipo, twende tukafanye pia. Alafu watu wa njini pop na vitu za kundu tuko aindo sana
Oh, watu waji involve na vitu za kudu, wakuwe busy.
cause an idle mind is the devil's workshop.
Yeah.
The moment umeanza kutulia ipi ukiwa na hizo depression ndio uko zile za ndio hakuna mtu ananilopa.
Yeah.
Mimi ni wa kuadoptiwa ama ni what?
Yeah.
Nilikosea huwa anajimanda.
Inaanzanga tu ipo, alafu ah, sitanjimanda leo.
Yeah. Yeah.
Within a month, siku moja itakuwa na njimanda, na ukisema sita njimanda utakuwa pale ukisalimia Moses. Hey, ambla. Unaona si piti.
Also, si fiti, si fiti, si fiti.
So manse to make sure the mind iko very pleasant. Nini ikikusumbua, masumbuko ni ya leo, kesho tuko piti. So na in case mtu anaweza pita kopi mbaya, mi naweza muongelesha, mi naweza mbongeza watu. Sometimes mi kuwa serious eh. Tukipatana bila the best, naweza mbongeza watu 1 2 1 2, ni up your moods turudi piti, cause manse it's healthy minds for a healthy nation, for a healthy world.
Ni kungumu. Yeah.
Ukiwa piti ndakuwa piti, cause utakuja weta na mamunzi. Cause kama uko piti utakuja hapa, Amina weka the mic poa. Najua ndaseti acha kuniso. But unaona ukikam ukiwa na pre-mind umeplay utakam.
Sikwangi hivyo? Yeah.
Amina weka hiyo mic, ah poa poa, niweke nini ingine, ah safi, unaona?
Sawa, sawa, sawa.
So tunapakua ipo ndo andi upate air iko place.
Yes.
Yeah.
I like that that's the message you want to send. Watu wapulaie life. Sindio? Life ni short.
Nevertheless.
Wa enjoy.
Pula si ndo kitu ya kwanza, pula si P8, si Manson, si ndo, si ndingili.
Eh.
Pulani ni mood, kupulahia ni feeling. Si ati si account tie kupilipiti ati kupulahia ni 40 million, ati cheke ya kupulahia ni 40.
It's a feeling. Yeah. Yeah.
Ni pile wewe huko ni wewe tu, oe unanjieka kama mundu kapula. Smile andika ni ya pako.
Yeah.
The moment umeweka plastic smile 3 minutes and muscles sina, oh to smile. Sina ni ipo tu yani.
Yeah.
The state of the mind. So train your mind to be stress free. Nevertheless, thank you.
Okay. Before nikuache Bena, watu online walikuwa nauliza hii ni character ama unazungumza tu hivi kabisa kabisa kila siku?
Ngoli. Lakini mi ukuwa ipi? Mi ukuwa ipi?
Okay.
Ina depend sasa umenipata how?
Okay.
Ina depend na the how, the pipe W. So ni journalist, okay?
Yes, the why, when, okay.
Pipe W's and pipe W's and H. Twende, twende, twende.
How, right? That's the eight. What, why, where, when.
Nice. So ina depend umenipata where, unaona?
Ukido what, ukiwa na who.
Nikindu what, nikindu how, tukiwa na who, ilikuwa when.
Okay.
Cause unaona obvious ukinipata kwa si unajua manse hapo lazima unenekee, cause lazima kalomans kindongo, lazima gangster points zisuke.
Ukiwa kwa nyumba na Karo. Okay.
But nikiwa na mamori niko zile salanda nini, but nikiwa na karo. Yes. Yeah.
Anyway.
Tuna change kulingana na hizo tu.
Yeah. Okay. All right.
Yeah.
So it depends on what he is doing.
Ile kitu nitawaambia, it's I'm good in acting.
Yeah. You're good in I like that.
Hapo ndo siri iko, hapo ndo siri iko.
Umesema bila kuisema.
Siri iko hapo, the mjanja gets it, man.
Okay. Yeah. Well, I hope to see more content from you, Ben.
Safi.
Umefurahisha watu wengi sana.
Mozi na come, by the way, wanabaki stay tuned. But then andi kuna series, kuna mini series sanza pale YouTube inajiita Motorcycles.
Yeah.
YouTube ni Mbena wa Malines as one word. By the way, account zangu zote kuna wase wamekuwa kipeka account za Amina na CPT. So account zangu ni Mbena wa Malines, ipo pile iko pale kwa screens Mbena wa Malines, but sasa ikiwa one word Mbena wa Malines. Ipo. So YouTube kuna hiyo mini series inajiita Motorcycles. Episode 1 ilianguka on Monday na next week nitakuwa naangusa weekly, nitakuwa naangusa hiyo series. Na many more to come. Pia nataka pia ku underground, by the way, Amina, kuna watu wa noma. It iko underground. Wale wa noma ni wale hatujui. So nataka pia kuenda kwa ground pia na angalia angalia na sape ule mtu naona ako piti ipo ipo.
Okay, well, I wish you all the best. I can't wait to see more of that. So make sure that you check him out. Make sure that you follow and support him. The people who have those other pages. Sasa ni nini jamani? If you're a client who wants to work with him, he's so creative. Please do hit him up. Hit him up. Thank you so much, Bena. Nimeshukuru sana. Nitaendelea kupulaia maisha. Sawa, life ni short.
Sapi, ukipata chance ya kutesa, tesa.
Tesa.
Furahia maisha, life ni short, live in the moment.
Short.
No sikakuso kitu na know why? Cause nobody is perfect na tutaishi polepa. Sapi. Ndo maana andi singe hapa polepa. Acha ni Kalo.
Lazima uende. Unaitwa?
Acha nikareconcile na Karo.
Unaitwa? Okay, sawa. Amekaa mkwani? Amekuja kukutafuta hapa?
Si alisikia sauti yako njoo na najua mimi na wateteleni.
Oh, ni mimi nimeleta ngori?
Njoo.
Ah, iza, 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 iza.
Sema acha kwanza nikashughulikia dhangoli.
Sawa, haina noma.
Sapi, sapi.
Asante, asante bro, asante. Okay, so Bena lazima akimbia. I can't believe amekuja. Anyway, so we've got Okello Max who's coming up in a bit right now. DJ E, you wanna play a little something, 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 something.
Na wacha pombe till further notice, yani na wacha pombe hadi budangu wa notice. Ukini.